Napenda nikujibu swali lako ulimuuliza mwananchi mwenzangu hapa kwamba Simba katufunga sisi tarehe 16. Unajua sisi Simba ni wake zetu na sisi Simba tumefunga naye ndoa ya Katoliki. Ndoa ya Katoliki watu hawaachani, wanatengana tu baadaye wanarudi kama kawaida. Yule tumemuzia kituo, mahaba enda kurudi Tanga kama atakuja, lakini asiporudi basi mwakani wazazi wako watakuja kuchukua ndoa itarudi hapa hapa, sawa bwana. Lakini sisi Yanga Afrika tumeonyesha ukubwa wetu. Hawa wachambuzi wa mchongo mchongo hawa wanaopenda kusifia Simba pasipokuwa na sifa maalum, wao wajifunze. Sawa eh? Wajifunze. Sisi Yanga Afrika tumeonesha miaka 4 robo finali. Sawa bwana. Leo msemaji wao anasema kombe la shirikisho kwao sio kipaumbele. Lakini mwaka jana amewasha mimoto uwanja wa watu South Africa. Kombe hili hili leo analikataa. Ushanielewa eh? Sisi Yanga Afrika tunakwenda kuleta likombe kuheshimisha nchi. Na wao tunawaambia hivi, wamshukuru Mwenyezi Mungu, wamshukuru Mwenyezi Mungu kutolewa na Wydad, kwa sababu walikokuwa wanakwenda kubaya. Sasa wale kwa mpira ule pale na vibabu vyao vile pale kwa moto wa Mamelodi Sundowns. Hivi ndugu yangu atakuletea aibu taifa. Atakuletea aibu taifa.
Lakini mlisema wangelitia aibu taifa kwa Wydad na Wydad wakapata tabu.
Wydad, sikia nikwambie. Wydad Casablanca. Wale Wydad kama ingekuwa sisi Yanga Afrika tungepiga ndani, tungepiga nje. Nakwambia Wydad wale waliochukua bingwa mwaka jana sio Wydad yao. Kila mtu anaelewa. Wydad waliochukua bingwa mwaka jana, kocha wao ndio yule peleka finali timu ya taifa wamemchukua, wachezaji wengine wameuza. Angalia, wamekuja hapa Wydad, wamekuja kurelax hapa. Ah, makolo ananenganenganeka hapa, pata goli cha mchongo anakwenda kule ametoka. Sasa wale Wydad kama ingekuwa sisi tumekutana nao, tungepiga ndani, tungepiga nje. Kwa hiyo ndugu zetu Makolo wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuto kuingia nusu finali, kwa sababu wangekutana na dhama kubwa. Na sisi Yanga Afrika, wa Tanzania wote kwa ujumla, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeepuka na aibu. Wangekula 15 hapo, 15 kule 30, sio aibu ya nchi hiyo.
Hatuna baya.
Unajisikiaje kutinga hatia nusu?
Kia lani nina furaha iliyopitiliza, hadi nashinda hata kujielezea, nafurahi sana yani.
Yanga baba lao.
Yanga! Yanga ndio baba lao.
Unawaambia nini watani?
Naambia watani zetu wanu hapa hapa sisi wa kimataifa wale. Sisi ndio Yanga.
Mmefanya balaa.
Tumefanya balaa, tumetisha. Hapa tumeshaingia nusu fainali, hatuna mbambamba wala tubabaishi. GSM baba lao daima mbele nyuma.
Nyie ndio viongozi, wao wanafuata.
Sisi ndio wenyewe, wao wamefuata, sisi ndio wananchi.
Wajifunze, wajifunze, wajifunze.
Sisi ndio wenyewe.
Wale wazurulaji, wale wazurulaji, wale wazurulaji, miaka 4 pa kwenda hapajui. Sisi nchi tunaita kombe nchi hii. Mama akatuagiza kombe. Shirikisho wameenda wamefeli, huku nao wamefeli, hawawezi. Tuwaonesha mpira. Mpira una mipango. Mpira una mipango. Tunaanza kuchukua kombe la shirikisho mwakani, klabu bingwa tunachukua. Tunaanza mipango. Hao miaka 4 wamezurura, wazurulaji.
Hii ndio maana ya Profesa Nabi.
Nabi profesa, hii ndio maana engineer.
Na kombe
Ndio maana engineer. Engineer ndio maana yake. Ameingia engineer, ameingia nusu finali. Tulia, tulia. Tulia.
na kombe la shirikisho tunalileta Tanzania.
Hayumo, hawamo, hawamo.
Wanashindwa kuleta, kila siku wanaishia robo. Kwa nini wasilete kombe?
Kwani waishie robo?
Kwa nini robo? Tunahitaji kombe.
Kwa hiyo saizi yao ni robo.
Saizi yao ni robo. Yaani ukiwa na mwanamke anapata wanaume wengi, hapo haolewi.
Sisi Tunacheza level tofauti.
Yaani kazi yake kutolewa mahali, haolewi.
Sisi tunawaletea kombe, tunawafundisha maana ya ubingwa ni nini.